Ishia njiani, nilimwahidi kwamba tutamsikiliza mzee. Karibu, kuna dakika moja, moja na nusu.
Asante. Mimi nasema mambo mawili. Moja kwamba nachoogopa labda nyumba zitapungua haraka haraka, manake nilivyofika pale watu wengi walikubali, pamoja na madiwani walikubali kuhama. Kwa hiyo naogopa tu labda kasi yetu ya kujenga nyumba inaweza kupungua kulingana na kufurahishwa kwao kuhamishwa.
Naam.
Hilo moja. Kwa hiyo waziri wa ardhi na nyumba, naomba uliangalie hilo swala kwamba watu wengi watakuja, ya kwanza. Ya pili, nilikuwa naomba kwa ajili kuna mawakili hapa, mimi nikikuwa na nafasi nilitaka kumshtaki mtu ambaye yuko nje hajui, anasema uongo kwamba jeshi limetumika, sijui watu wanaonewa. Haya ni maneno ya uongo na yanaleta taswira mbaya. Kwa hiyo kama inawezekana mnisaidie kwamba nimshtaki huyo bwana ambaye yuko nje. Kila siku chochote kikifanyika Tanzania, basi mtu wa kwanza kusema kwamba haifai, haifai. Sasa mimi kwa kweli imeniuzi sana statement yake juzi nilikuwa naangalia, nikakasirika sana. Vitu vyote vya uongo. Anasema sio vita vya uchumi, ni kweli kabisa ni vita vya uchumi. Tumekuwa tunaonewa muda mrefu sana. Tanzania yenyewe peke yake Wakenya wamefaidika mara 5 zaidi kuliko Watanzania wenyewe. Hizo zote ni vita. Juzi nilisema kwamba Kilimanjaro, sasa wanasema Kilimanjaro iko East Africa, lakini ukitaka kuona Kilimanjaro uje Kenya. Sasa haya ni maneno ya kiujanja ujanja tu.
Naam.
Mimi najua muda umeenda na samani nilichelewa kujiunga, lakini tuwe Watanzania kitu kimoja. Lazima tuipende nchi yetu, lazima tupende. Na hii kazi isingeweza kufanyika bila mama. Baki mama amefanya kazi kwa huruma sana, kwa mtizamo wa muda mrefu sana. Ingekuwa mtu mwingine angetumia mabavu, tungekuwa tumeharibikiwa, lakini mama akafanya mambo ya busara sana, na nawashukuru hata wale jamaa wa tunaita nini sijui, wale maaskari wa wanyamapori wamekuwa wenye huruma sana na wanafurahia kwa ajili kila kitu kinaenda sawa. Asanteni sana.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana Mzee Azim kwa hayo machache uliyosema. Nadhani mawakili wapo hapa, kwa hiyo kama ni taratibu za kumfungulia kesi huyo mtu ambaye utazungumza sana mawakili, mnaweza mkaangalia procedures zinasemaje. Karibu sana tena kwenye mkutano mwingine Mzee Azim, tunakushukuru. Sasa niende kwa wakili mkuu wa serikali kwa machache. Karibu sana Mheshimiwa Wakili.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji, lakini ni shukuru mchango ya washiriki wote.
Naam.